3-0 hiyo kujisemea Juma Nature pamoja Juma Nature utopolo. 3-0 wana Simba tumetegemea hili. Ujue unapopoteza unajifunza kuwa makini. Ile tuliyopoteza tunashukuru sana. Kwa hiyo naona wachezaji wameamka. Ndani ya kipindi cha kwanza tu zinatafutwa goli nyingi za haraka haraka. Baada ya hiyo tuna relax, tunatafuta kwingine. Kwa hiyo tuliwaachia tu ndugu zetu siku mbili tatu. Unajua wagonjwa wa pneumonia na kifadulo, umeona, na kifua kikuu, huwezi kukaa mbele pale juu. Unakaaje na ngwengwe yako? Huwezi kukaa pale juu. Ukikaa kidogo utatakiwa upewe dawa ushuke chini wakufunike.
Lazima uwe na utimamu wa afya ndio unakaa juu.
Ukiwa na utimamu wa afya utakaa juu, lakini hawawezi. Lakini cha kunichekesha zaidi zaidi, wallahi wa billahi sikutarajia, wamemchukua kocha, wale hela hawana, wamemchukua kocha mdogo wake Zahoro Matelephone, wamemleta.
Bwana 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 muongo.
Walichokifanya wamembadilisha jina tu. Kamuulize Zahoro Matelephone kama yule sio ndugu yake, wamembadilisha jina tu. Yule anaitwa Pazi Matelephone. Kwa kuwa hauzi matelefoni ndio maana lile la matelefoni hakuna, lakini jina la Zahoro Matelephone ukiliweka pale linakuwa la juu.
Wamepewa na ndugu yao kocha.
Lakini ndio udugu wa Zahoro. Zahoro ndo ndugu yake yule kaja.
Ndugu kawachomesha.
Wamechukua na yule mwezi wa Ramadhani yule hatutafunga naye. Kumi la kwanza yule awepo. Kumi la kwanza anafikaje yule?
Mara kwanza.
Kumi la kwanza na timu nzito. Wale wanashinda wakikutana na chawa wao.
Kwani bado Musa si ipo?
Iko wapi? Jana umeiona ile, kila mchezaji miguu utafikiri kafungwa nini? Wale wakikutana na ndugu zao ndo wanashinda walowadhamini. Ndio maana wana misimu zaidi ya hiyo mitatu yote waliochukua, mtu aliyomdhamini hajamfunga. Ndio maana wale EF walishindwa kuwafunga, wakawanunua tena, wakawaweka kwenye uchawa pia.
Hata we vile vile mbona sio mdhamini na wamekupiga mara nne wanasema?
Wamenipiga kweli, wala sikatai. Baada ya kunipiga wale ambayo nilowajua kwamba sababu ya kunipiga wako wapi? Uwaoni wapo kwao. Wale waliokuwa sababu wapo kwao kule. Unaona wote wamewasajili wao.
Umefagia.
Nimefagia, nimefanya fagio Mo Dewji. Baada ya kufagia wale tukasema lazima tajiri huyu arudi, kwa sababu tajiri ametoka na timu mbali. Usifanye mchezo we uogopi. Misimu 6 mfululizo toka Mo aingie kwenye uwekezaji, timu inacheza robo finali. Usifanye masiala.
Wameshindwa upande wa pili.
Mzaramo, leo Elie Mpanzu ameingia kambani kwa mara ya kwanza. Elie Mpanzu KBC 1. Unazungumziaje goli lake? Naona
Sio goli lake Elie Mpanzu ukimweka na kufananisha na wale wengine wa Ngogwe sawa na, yani Elie Mpanzu ukija ukimfananisha na Musonda sawa na Musonda 19. Elie Mpanzu Aziz Ki 8 unamuongeza na sukari yake ndo unaongeza.
Unaweka chumvi sana.
Hapana, si unaona Aziz Ki lini alokuwa kachukua msitu kule, watu watatu anawakimbiza, kawafunga shatera, anaenda nao golini lini? Si anatani tu hapa na hapa, katoa pale, kamaliza pale, akipiga imepaa basi. Elie Mpanzu anapiga chenga huku anakimbia, anakimbia huku anadribble mpira, watu wanawaacha wanafunga tela. Sasa usikae ukamfananisha. Yaani yule ukimfananisha na Aziz Ki sawa na Aziz Ki 6 waingie na nyongeza yake Mobeto. Na amfikii. Lazima umwekee udananda ili mradi aweze, si awe kamili lazima umwekee na mwenzake. Sasa mwanaume anakuwa kamili bila sukari yake, unaiweka na sukari yake ta inakuwa hivi. Hakuna kitu shughuli hakuna bwana.
Mashuti uogopi Azizi.
Yapo siku hizi lini kafunga shuti Aziz Ki au faulo kashuti?
Hata penati zinamshinda.
Sasa we uoni ndo unasema miguu imebongonyoka au imefanyaje? Nilichochukia zaidi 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 na kusikitika na ndugu yangu hapa kakangu Mau Kigamboni, mzee wa bandari. Yule ndugu yetu bwana Chama wanamuongelea vipembeni. Oh, anatuchomesha, anatuchomesha. Ile kitu mbaya. Wamemsajili, wamemtoa mapumziko, wameanza huyo ndo sababu, wanamshawishi kocha tena. Huyo ndo sababu. Baadaye wakaanza na yule Pacome pale, mbona ule mguu umeshindwa kuinuka? Imekuwaje? Baada apige shuti kanyata. Washaanza wenyewe kwa wenyewe, kumbe hawakumbuki ndano wanazowapiga zinawaumiza.
Kumbe wana vikao vya siri.
Mapema sisi tumekwambieni ndano wanazozipiga pale JKT, ujue kuna CCTV kamera. Kwa hiyo ndano hazikuchomwa. Tumeona hali halisi. Yaani mimi nikitaka kukwambia kwamba wale sasa hivi wako dhoofu hali. Wako dhoofu hali kwa sababu ndio maana kimataifa wametoka huko. Hapa unamkuta Mwarabu kwenye jua la hapa, jua la utosi. Mwarabu unashindwa kumfunga Mwarabu. Si hujaona Mwarabu aliotufunga alivyokuja hapa tumemfanyaje?
Walisema mmeshirikiana.
Ili wasipate hata goli pale kwa
Sasa mbona wanasema wametufunga mara 4 mfululizo? Hichi ndo ninachoshangaa.
Kikutana na nyinyi mbili wanakuwa nazo, lakini sasa zingine ndio hivyo tena.
Sasa kama sisi tunashirikiana au sisi wanatuogopa tunacheza mechi zao, mbona hiyo mara 4 nani wawe wa kweli? Tunachohitaji wawe wa kweli. Bwana, nyinyi hawa tulikuwa tunawapa hela, ndio mipango inafanywa hivi, lakini sio hivyo.
MZARAMO Jean Charles Ahoua bwana ameingia kambani leo. Kamba moja ya kibabe sana. Emtupe neno.
Jean Charles Ahoua anabadilika kila anavyokwenda. Unajua Simba akiwa anacheza na wewe anatenga kama sahani, alafu ile sahani ndio ya wali. Kwa hiyo kwenye kupakua anakuangalia wewe unakuja na approach gani, na wengi wanakuwa wanauzuia ule mwiko wa kupakulia. Kwa hiyo kutafuta mwiko na kushinda usifanye mchezo. Kwa hiyo kila mchezaji anajua jukumu lake. Ahoua asemwi mara o penati mara o nini, lakini namba zake zinaongea.
La 8 goli leo.
Ndo namba zake zinaongea. Mwisho wa siku tutakuja kuambiana nani zaidi. Kwa hiyo watutolee makosa yake, lakini Simba kila mchezaji anafanya makubwa. Leo na Lateba Mbida hatuhitaji hata kazi ya yeye afunge, pamoja ni striker, kwa sababu kina Ahoua si wapo, kina Chasambi si wapo, wale ndo watakuja kufunga. Yeye atuwekee tu mali akae nao, wale mabeki awe ana nani wasiondoke, basi kazi inakwisha.
Lakini MZARAMO za chini chini kuhusu Ateba umesikia?
Za chini chini zipi zinasemaje?
Wanasema ile tattoo imekuwa nzito kuliko yeye.
Hayo maneno yao, tatu inakuwa mzito mzito kawa yule baada ya kuchukua Hamisa Mobetto. We uoni kazi anayoifanya kubwa? Hana uzito bwana, anafanya kazi yake nzuri, na kila siku tunavyokwenda tutakuja kuona makubwa kwenye klabu ya Simba kila tunapokwenda. Kwa hiyo mimi nawaambieni wana Simba wawe na subira na wajaribu kushirikiana na bosi wetu Mo Dewji. Unajua tulikuwa tunamdai Mo baada ya kukosa kombe misimu mitatu kwa sababu gani? Timu inaendeshwa kwa gharama. Unaona kama leo wakienda leo sambusa, wanachukua sambusa zao wana nani. Ndio ukiwa na mtu mwenye upendo na klabu na mtu tajiri kijana, wewe bwana wewe, aise wewe nitakupa 5,000.
Tajiri kijana.
Tajiri kijana sio deni, nikimaliza tu hapa.
Bwana hilo deni ja.
Ukiwa na tajiri kijana basi haya unatarajia, kwa sababu unadhania yeye wakati Mo anasema kwamba mimi naichukua hii Simba nataka ikashindane na Zamalek, Al Ahly, ndo sasa hivi ndo tunayaona hayo mambo. Haya mambo ndo tunayaona sasa hivi.
Kwa sasa hivi ni kama mnafika nchi ya ahadi.
Hii shirikisho tunaenda kuchukua. Mimi tutakuja kukutana tena hapa, kwa sababu kwenye hii robo finali tunacheza na Nguluchiro. Tunampiga tu tunavyotaka, tunamchukulia. Na kila siku tunasema kujisemea Wazalamu, tunasema usungu msungile mdodo mkulumiago sungulumiago.
Wanasema wao walifika fainali ili kuzibe mdomo leta ndoo.
Sio wao, ukisema wao unakosea. We kwani wa mwaka gani? Simba mwaka 93 tumecheza fainali. Tumecheza, rais wao alizungumza kabla wao kufika, lakini rais wa shirikisho la soka Wallace Karia alisema, umeona? Kwa hiyo kila mtu anajua na nyinyi mnajua. Sasa mkisema na sisi tufike fainali, tufike, hakuna jambo kubwa akafanya Ngogwe tukashindwa kufanya sisi. Sisi ndo hao Yanga utopolo. Yani tunapoanza sisi kufanya ndo yeye atafata. Hata hamasa zetu unazoona walikuwa wanasema hawapiti vichochoroni, sasa hivi wanapita. Bwana, hawa nani usie tumeanza bonanza ya mipira ya mashabiki na wao wamefuata. Kwa hiyo ina maana hakuna kitu kisichoanza na Simba wao wakashindwa kufanya. Sisi tunaenda kuleta kombe na yeye ajipange atuletee kombe hapa.